Hii sio dhehebu, hii ni habari njema za nguvu zilizoanzia ufufuo wa Yesu. Ule upepo unaonyesha kwamba iko nguvu, uko na uwepo wa Mungu unapotembelea kwanza. Alama ya Upentekosti ni mavuno. Mavuno, kwa sababu Petro alipoanza 3,000 nafsi zilikuja. Upentekosti si kusoma na kusomewa. Kwa jina la Yesu.
Kubwa kwa kukusanyika kwenu hapa Chalinze Kudiembe. Nimeiona mioyo yenu mizuri, mmefurahi, mmechangamka, mmemtukuza Mungu kwa dhati. Mungu awabariki sana. Karibu tena siku nyingine hapa.
Fungue Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4, alafu sura ya 10 mstari ule wa 38. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4, kisha sura ya 10 mstari ule wa 38. Tajifunza uamsho wa Kipentekosti, uamsho wa Kipentekosti. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sura ile ya 10:38. Sura ya 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuletee habari kwa kifupi sana, habari za uamsho wa Kipentekosti. Tukitaka kusema juu ya historia, amsho za Kipentekosti ni kama ziko amsho kama 7 kubwa. Lakini hizi amsho, kwanza kabisa, kabla hizi amsho ambazo zimetokea karne za katikati hapo, Yesu alikuwako duniani. Bwana asifiwe sana. Akazaliwa kama mtu kwa sababu alitaka kuwaokoa wanadamu, na hasa kuja hasa kumkomboa mwanadamu kutokana na dhambi ya Adamu wa kwanza. Hivyo Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawekwa kwenye tumbo la Mariamu, akalelewa kwa muda wa miezi 9. Tumbo lile likawa kama hekalu la kumbeba mfalme wa wafalme, yani Bwana wa mabwana. Huyu ni mfalme ambaye hakuteuliwa kwa kura. Biblia inasema hata mamajusi walipoiona nyota ile, kwa kuwa walikuwa ni wataalamu wa nyota, wakiwa wametokea sehemu za Babeli, Iraki, Nao wakaweza kuongoza mpaka Jerusalemu. Wakaja wakamuuliza Herode mfalme kwamba kuna mtoto amezaliwa mfalme wa Wayahudi, mtoto amezaliwa mfalme. Hebu tumshangilie kwanza Bwana Yesu hapo. Hata kama huyu Yesu wetu huwezi ukamchagua kwa kura Bwana. Kwaya za mbinguni wakati anapozaliwa ziliruhusiwa zikaimba, na hata wachungaji wakaenda kumuona, wachungaji wa kondoo. Kwa hiyo wakaenda kumuona, kwaya ziliimbwa, nao wachungaji walimsifu. Mbinguni kulikuwa kuna kwaya, duniani kuna kwaya, na kila mahali palitikisika. Na hata wale wanajimu au wale mamajusi waliweza kupata habari, waliweza kusikia. Ninaamini walikuwa ni viongozi. Unajua rais anapokelewa na rais, mfalme anapokelewa na mfalme, mkuu wa mkoa atapokelewa na mkuu wa mkoa. Wakamwendea Herode. Inaonekana walikuwa ni watu ambao ni majemedari, walikuwa ni watu ambao ni wakuu, wakapokelewa na mfalme, wanauliza habari za mfalme. Haleluya! Mtoto mfalme akakuwa akiwa mfalme, akiwa kijana ni mfalme, akiwa mtu mzima ni mfalme, akapindua ulimwengu huu kwa muda wa miaka 3.5, akiwa amefanya nafsi kama 512 hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini waliojazwa Roho Mtakatifu walikuwa ni 120. 120. Hebu mshangilie Bwana Yesu wako aliyekuumba. Walipojaa Roho Mtakatifu, ulimwengu ule ulikuwa na watu milioni 250. Milioni 250 ikigawanywa kwa watu 120 waliojaa Roho Mtakatifu, waliojaa Roho Mtakatifu, kila mmoja mtu aliyejaa Roho Mtakatifu alikuwa na watu mzigo wa watu katika ulimwengu mzima milioni 2 na laki nane na thelathini na tatu, halafu 833,000.3. Shangilia Bwana Yesu. Unaweza ukachukua milioni 250 halafu unagawanya kwa 120. Dunia ya sasa ina watu zaidi ya bilioni 6. Kama mwaka 1999 tulikuwa bilioni 6 kamili, na sasa ni 2017, na kila siku watu wanaozaliwa, watu wanaoongezeka ni 222,000, yani 222,000. Unaweza ukazidisha kila siku ongezeko la watu hilo, unaweza ukajikuta tuko kwenye bilioni 7 point kadhaa. Alafu waliookoka katika dunia nzima kwenye bilioni 4 na kadhaa. Tumebakiza bilioni 1 point kadhaa au bilioni 2 hivi. Tuifagie dunia. Wapentekoste mpo? Mshangilie Bwana Yesu. Pentekoste maana yake nini? Maana ya Pentekoste maana yake nini? Kwa sababu hili neno Pentekoste alikuanza Agano la Kale. Kulikuwepo na neno la Kiebrania linaloitwa Shavuot. Shavuot. Shavuot maana yake ni sikukuu ya majuma, sikukuu ya mavuno. Bwana asifiwe sana. Lakini Pentekoste ni neno la Kiyunani, la Kigiriki, kwa kuwa Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50. Yaani Pentekoste maana yake ya 50 au 50. Baada ya nini? Baada ya Yesu kufufuka. Unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, halafu 10, 20, 40, 50. Roho Mtakatifu akashuka. Yesu alifufuka. Alipofufuka tunaanza kuhesabu hapo. Limbuko la kwanza, aliyekuwa kwenye wafu amefufuka. Hii sio dini, hii sio dhehebu, hii ni habari njema za nguvu zilizoanzia ufufuo wa Yesu. Yaani Yesu alipofufuka akatuanzia tuhesabu 1 mpaka 49 pale, 49, 50, nguvu nyingine ikatoka juu.
Uamsho ni kurudia utendaji wa kwanza. Uamsho ni kurudia tena uhai. Uamsho maana yake ni kurudia nguvu. Uamsho ni kurudia hali ya utendaji, hali ya nguvu, hali ya uhai. Ni kurudi tena katika hali ya uhai wa Kipentekosti. Haleluya. Hii Upentekosti maana yake ni hali ya ni sio siku tu ile ya 50. Lile tukio lililofanyika siku ya 50 ndio Roho Mtakatifu alishuka. Pentekosti ni nguvu inayotuwezesha kutenda kazi kama uungu unavyosema, kama utaratibu wa Mungu unavyosema. Hiyo ndio maana ya Pentekosti. Pentekosti sio dhehebu, Pentekosti sio dini, Pentekosti ni nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu ya kupindua dunia. Hiyo ndio maana ya Pentekosti. Sasa wewe una nguvu, huyu ana nguvu, kila mtu ni peke yake. Kila mtu you are original. Mwambie mwenzako mimi ni original unavyoniona. Mimi sio photocopy. Hey, Mbembati sio photocopy, Manase sio photocopy, ndugu yangu hapo sio photocopy, ndugu zetu sio photocopy. Ukisimama mbingu imesimama, imefunguliwa. Leta watu kwa Yesu. Alama yetu, alama yetu, alama yetu ni mavuno tu, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, ilikuwa ni sikukuu ya kuvuna ngano, ilikuwa ile ya Yesu kufufuka, ilikuwa ni sikukuu ya kuvuna shairi. Sasa ngano na shairi, shairi zikaja mpaka siku ya 49, halafu kukatokea limbuko la ngano. Yaani kazi hii ya kanisa haikutakiwa ianze bila Roho Mtakatifu. Ukijichenga na Roho Mtakatifu, hapo uko kando na Upentekosti. Upentekosti ni Roho Mtakatifu kwenda mbele, kwenda mbele na Roho Mtakatifu, maombi na Roho Mtakatifu, Injili na Roho Mtakatifu, maisha ya wokovu na Roho Mtakatifu. Ukiishi duniani na Roho Mtakatifu, lazima tuifagie dunia, tuifagie dunia. Na uzuri ni hivi, uzuri ni kwamba wengine wako Lugoba, wengine wako Magindu, wengine wako mahali mahali, hatujawekwa kama kundi moja. Nasema mashariki toa, wewe uliyeko Pingo, uliyeko Vigwaza, uliyeko Ruvu, uliyeko Mwambani, uliyeko wapi, uliyeko Padani, toa habari. Ha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenye miguu na asimame sasa. Yesu yu karibu, yuko langoni. Lakini alama ya Upentekosti ni mavuno. Mavuno, kwa sababu Petro alipoanza 3,000 nafsi zilikuja. Haleluya. Na kundi liliendelea kuongezeka mpaka 5,000 likiwa linaendelea bila kuhesabu wanawake na watoto. Sasa tuna watoto, tuna wanawake, ni zaidi. Mahesabu ya Mungu ni ya ajabu sana. Shangilia Mungu wako aliyekuumba. Sasa sikilize, nitaje hizi nguzo. Nguzo saba. Nguzo saba kuu ili kuwezesha kurejesha uamsho. Nguzo saba. Moja, utakatifu wa mtu binafsi. Yaani mimi niwe mtakatifu, wewe uwe mtakatifu, fulani awe mtakatifu. Tukikutana hapa ni watakatifu. Mtakatifu hajawa John Bosco. Hajawa John Bosco pekee. Ukaambiwa mtakatifu John Bosco, Saint Mary's, Mary, Mariamu tu ndio mtakatifu. Hapa ni mtandao mwingine. Ule upepo unaonyesha kwamba iko nguvu, uko na uwepo wa Mungu unapotembelea. Kwanza sisi ni uwepo wa Mungu tu kuhakikisha tuna attract, tunahakikisha tunauvuta uwepo wa Mungu. Kwaya iwe na uwepo wa Mungu, waombaji mwe na uwepo wa Mungu, waombeeni maskofu na wachungaji wabebeni, muone kama hatutapiga injili zisizokuwa za kawaida. Tunamalizia Ungwe, kijiti cha Roho Mtakatifu. Halafu moto uliogawanyika.
Ni kama ulimi unacheza cheza, ndimi zinacheza, zikamkalia kila mmoja. Hakaliwi tu askofu, hakaliwi tu mtume, hakaliwi tu nabii. Haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sikiliza. Kila mmoja akakaliwa na ndimi za moto. Anawekwa wakfu kila mmoja. Anawekwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Wewe ni chuma ambacho kilichozidi vyuma duniani. Wewe ni chombo ninakusuka kwenye tanuru la moto na kusimika kwa ajili ya kazi ya moto. Mungu ni moto ulao na mimi nakuwa moto. Yaani mwana wa simba ni simba tu. Yesu akiwa simba wa kabila la Yuda, anakuwa na anakuwa simba. Tatizo likija la simba, simba wa kabila la Yuda anakuwepo. Tatizo likiwa ni maji, maji anakuwepo, yeye ni maji ya uzima. Yaani tatizo likiwa ni upepo, yeye ni upepo uvumao wenye nguvu. Ukajaa kwenye nyumba. Jazeni makanisa yenu upepo wenye nguvu unaovuma. Wakija wananaswa. Semeni vizuri makanisa. Alikeni watu waje wajionee tunavyowaka moto. Mimi nasema Mungu walete kesho. Mungu walete kesho. Mungu walete kesho kwenye makanisa ya Kipentekoste. Mungu walete kesho. Tuwaone tunavyowaka moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa dakika zangu karibu zinaisha. Unaweza ukawaka moto kesho kweli kwenye ibada zile. Usiende kikawaida, jitayarishe. Kama wewe ni mwanakwaya, kama wewe ni mwimbaji, nenda kwa taaluma nyingine. Mungu akujalie uwake moto, na mtawapa habari. Mtawapa habari uongozi wa CPCT, tumewaka moto. Matokeo ya kuwepo katika kongamano lile au tamasha lile, kwa kweli nimetiwa nguvu. Kumbe nilikuwa siwaki, ndimi za moto zilikuwa zinawakalia, sio kama zamani. Manabii wa siku za leo wasema mimi ni nabii. Kweli manabii wa kweli wapo na mitume wa kweli wapo. Nimeomba kwa wiki moja, nimegeuza hata maji yakawa damu. Hiyo ni Ufunuo 11 mstari wa 6. Wamepewa amri ya kugeuza maji kuwa damu. Hata wewe unasomewa, jiulize, kina nani? Ujumbe unahusu nini? Na ni wakati gani? Maana kupokeaga pokeaga tu. Sisi sio hivyo Bwana, tuna Roho Mtakatifu. Hapo ni habari za mashahidi wawili watakaotokea kipindi cha mpinga Kristo. Ukalichukua lile neno ukasema mimi ndiye nabii niliyepewa amri ya kugeuza maji kuwa damu. Allah, tupe andiko vizuri. Halafu unajua chumvi, baraka mbalimbali. Kanuni ni chumvi katika kila kitu. Haya, mtauziwa na maji. Maji ya baraka. Mara yametoka Nigeria, mara yametoka Nazareti, mara yametoka Yorodani. Chumvi imetoka bahari ya chumvi. Kwa jina la Yesu. Toka! Upentekosti si kusoma na kusomewa, ni kusoma wewe mwenyewe na kuzisadiki hizi habari. Pembeni yako yuko Roho Mtakatifu anakunong'oneza, na unamsikiliza vizuri mchungaji wako akiwa anaendesha yani nahodha wako. Haleluya! Unamwambia nahodha, nenda mbele tu. Wewe mchungaji, songa mbele, tuko nyuma yako. Wewe sema chochote, tuko nyuma yako. Maana wamejitokeza wakati mwingine washirika ambao injili zinazopigwa kwenye TV ndio wanazisikiliza. Hajawahi hata kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kanisani, hata kumtegemeza mchungaji wake, hata askofu wake, hajamwekea hata mazingira mazuri. Bado yani mtu ni kama hana watu. Wakati wewe umeletwa pale, una vipawa vyako. Halafu wakati mwingine akitoa nabii, mimi nabii, nabii za kutabiri, uliamka usiku, ulipoamka usiku ukaona bundi Alipokuwa yule bundi, ghafla akatokea paka. Paka na bundi vikacheza. Sasa wakati huo tena fisi akawa yaani wewe ni babu ya fisi fisi, wewe ni babu ya bundi bundi, wewe ni babu ya paka. Bundi ni ndege wa kawaida. Na kama sio wa kawaida, na kama sio wa kawaida katumwa na wachawi huyo bundi na mhoji na mamlaka ya Kipentekoste. Na siku ya 50 Roho Mtakatifu alishuka akachange dunia. Kila mmoja anakaliwa na ndimi za moto. Nikasimikwa vizuri kwa ajili ya kazi hii. Namuelewa Bwana, naendelea kumjua, najua kumtumikia katika kizazi changu. Kwa hiyo namhoji bundi, wewe ni bundi au wewe ni ndege? Mimi sitaki story. Kama wewe ni bundi ndege, mimi na mamlaka ya kutisha hata ndege. Toka kwa jina la Yesu. Au anguka hapa. Unaenda kulala. Wewe fisi ni fisi mnyama au fisi mtu? Asema vizuri, fisi mtu, fisi mnyama. Mimi wakati mwingine nageuka kuwa simba na wakati mwingine nageuka kuwa nyoka. Uwe nyoka, uwe kinyonga, sema yote. Mimi nina mamlaka na kutisha wewe simba au mafisi. Geuka nyuma. Hapa ni kitu kingine. Tujiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako mimi ni original Bwana. Katika huduma yangu mimi ni original. Na nilipowekwa Mungu anaelewa. Mida nilionayo naishi, Mungu anajua. Haleluya. Nguzo ya kwanza ni utakatifu binafsi. Nguzo ya pili kulitendea kazi neno la Mungu, tusiwe wasikiaji tu. Nguzo ya tatu, uwe mtu wa maombi shujaa. Hizo nguzo walipozitendea kazi wale mashujaa kama Charles Finney wakatikisa dunia. John Knox akasema, Baba, nipe Scotland ama nife. Maombi yake yalikuwa mafupi tu, nipe Scotland, la sivyo nife. Sina haja ya kuwepo hapa wakati ambapo taifa la Scotland naliona hivi. Wewe ni Mungu zaidi ya Scotland. Wewe ni Mungu zaidi ya majeshi yaliyoko hapa. Nipe Scotland. Bwana akampa mji ukageuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao ni watu wanaojua wajibu. Wapendwa, Chalinze hii haitageuzwa na kizazi kingine. Tukiachia hapa, watoto wetu wanaokuja watapata mzigo mara mbili. Mambo yaliyokuwepo yamesetiwa kwenye kizazi chao na mambo ya mababa zao. Sasa itakuwa ni shida na tabu. Sisi tuyeyushe mwamba, tuwafanyie, tuwafyekee njia. Biblia inasema wakaitwa watu wa njia ile, watu wa njia hii. Hata jina walikuwa nalitafuta tafuta. Baadaye wakaitwa hawa sio watu wa njia ile tu au watu wa njia hii, hawa ni Wakristo, wafuasi wa Kristo. Halafu wakaupindua ulimwengu miguu juu kichwa chini. Haleluya. Unaanza kupindua mawazo yako kwanza. Unaanza kupindua mawazo ya kiulimwengu. Halafu unajiseti vizuri, unakuwa na maono, unakuwa unafanya kazi, usipoteze muda, usiache kazi ovyo. Usiingie kwenye huduma kwa sababu nimevaa tai namna hii. Pata wito wa Mungu. Haleluya. Uwe. Tuwe na nguvu katika kuhubiri. Sitaki mahubiri manyonge manyonge. Watumishi wa Bwana walikuwa wahubiri ni kama dunia, kama nchi inataka kutikisika, na kesho mtajionea. Kesho mtajionea huko. Haleluya! Watumishi waliokuja tumejipampa pamoja. Turudishe Upentekoste. Uamsho ili utokee, tuhubiri kwa nguvu zote neno la Mungu. Haya. Twende tano. Tano, kujiweka wakfu kwa ajili ya kuwajibika hasa. Alafu namba 6, kujikana wenyewe. Sio kuwa watu wa binafsi. Kujikana mwenyewe kwamba mimi nimekuwa wa Kristo, sitakuwa njia panda tena, sitachezea ulimwengu wala ulimwengu hautanichezea. 7, kuwa na bidii au nguvu, jitihada ya kukuza huduma ulio nayo. Kama ni uimbaji, unafanya by any means, yani kwa namna yoyote, kwa fedha zako, kwa hali unayo, unainua ile huduma. Inua kanisa, inua huduma, vipawa ulivyo navyo, basi Bwana ataleta uamsho. Basi mwisho kabisa, kanisa la kwanza lilikuwa na siri nne hivi. Moja, jina la Yesu walilitumia ipasavyo na wakaliombea. Likitamkwa, mapepo yanafyatuka, magonjwa yanatoka. Walikuwa wachezei jina la Yesu, waliweza kulimeja, waliweza kuliwekea msisitizo, mkazo. Siri ya pili, neno la Mungu. Neno la Mungu walikuwa wanajisomea, walikuwa wanafuata fundisho la mitume, hawaendi kushoto wala kulia. Ni baadhi ya wachache tu walikengeuka, lakini wengi wao walikuwa wanajisomea neno. Siku isije kabla hujasoma neno, mchana usije kabla hujaamka saa 9 saa 10 kwenye maombi yako binafsi, halafu unaombea ofisi, unaombea lile neno, unatembea nao katika hiyo siku, unayapiga mambo yote kwa kutumia pale. Kama wao wanatumia hirizi, wewe neno. Yesu alimshinda shetani kwa kutumia neno. Haya, siri nyingine, kujaa Roho Mtakatifu, na siri nyingine, maombi. Basi kwa siri nne, naomba tusimame. Simame watumishi wa Bwana. Na simama. Wakati ambapo tunataka kuomba, sikiliza neno hili. Nataka kuomba uende na neno hili la maombi. Zekaria 8 mstari ule wa 20. Zekaria 8 mstari ule wa 20. Najua kwa ukamilifu hili neno litatimia kipindi cha miaka 1000. Lakini pia ni unabii katika kipindi chetu cha kanisa. Na kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Sasa hebu tuangalie Zekaria 8. Uondoke na neno hili. Ulikumbuke neno hili. Zekaria 8 mstari wa 20 hadi 23. Bwana wa majeshi asema hivi: itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi, wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka, tuombe fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi. Mimi nami nitakwenda. Zekaria anasema, mimi nami nitakwenda. Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu. Yerusalemu yako ni mji ulipo mahali hapo. Japokuwa alikuwa anasema ujumbe huu hasa unahusu taifa la Israeli. So taifa la Israeli litapita kwenye dhiki kuu. Baada ya hapo miaka 1000 ndio itakuwa ya nafuu kwao. Na kipindi cha miaka 1000 mji mkuu ambao utakuwa ni wa Yesu Kristo wa utawala utakuwa Yerusalemu. Ndio maana anasema hapo. Lakini hili neno linatofaa pia kipindi chetu. Kwa watakuja watu hodari Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi na kuomba fadhili za Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi, naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nawe, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Karibu Manase. Tolee tu mfano. Bwana asifiwe sana. Naomba uondoke na neno hili. Naomba uondoke na ujumbe huu. Geuza kwamba ni unabii, japokuwa utatumika sana kipindi cha miaka 1000, lakini unabii unapotumika na umeachwa pale, unatufana sisi. Sisi ndio Wayahudi kiroho au Israeli wa kiroho. Wanasema hivi watu wa mataifa mbalimbali, watu 10 Watashika upindo wa vazi, hata kama mwingine ameshika huku, mwingine ameshika huku. Sikuachi, hatukuachi. Tumesikia Mungu yuko pamoja nanyi, hatukuachi. Sasa watu wawe 10. Bwana asifiwe sana. Tufanyeje Chalinze watushike nguo? Yaani pale lazima tuirudishe Pentecost.
Amen.
Zunguka, sikuachi, twende mpaka kanisani, twende mpaka hapo Mungu unapomwabudu.
Amen.
Mmenielewa? Nataka hiyo hali ikageuze mji wako.
Amina.
Muombee mchungaji, ombea mama mchungaji, ombea viongozi wote, wazee wa kanisa, mashemasi na kila mtu. Alafu jiombee na wewe, tuinuke kwenye kuifanya kazi ya Bwana. Wimbo wa kuabudu.
Kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu. Haleluya. Tuna kuabudu Bwana Yesu, tuna kuabudu, tunakuabudu. Hakuna kama wewe Baba, peke yako unastahili kuabudiwa Jehova. Tuna kuabudu Mungu wetu, tuna kuabudu, tunakuabudu. Haleluya. Oh, tunakuabudu wewe peke yako, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Oh, tunakuabudu Bwana, wastahili sifa zetu. Oh, tunakuabudu Yesu, ni wewe wa kuabudiwa Jehova. Oh, tunakuabudu wewe Yesu, haleluya. Tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea, tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba, tunanyenyekea. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Oh, tunanyenyekea